Anasema Wimbo Ulio Bora sura ya 2 mstari wa 15. Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo. Haya, waiharibuo mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua. Zinga, kipindi ambacho mizabibu inachanua ni kipindi ambacho ni cha mwisho. Kwa mwaka unapokaribia, kuna vitu ambavyo vinapaswa kuchanua kwenye maisha yetu sisi wanadamu, lakini ni vile ambavyo tulivipanda. Kumbuka, kipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Lakini bado huyu mtu anatambua kitu kwamba ipo, iwapo mbweha, wapo mbweha, tena anasema mbweha wadogo. Mbweha wadogo, maana kuna vitu vidogo vidogo ambavyo bado vimezuia, vinaharibu vitu ambavyo vinapaswa kuchanua kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Hivi vitu vidogo vidogo amesema tuvikamatie. Biblia anasema tutakalolifunga duniani limefungwa pia juu mbinguni. Sikumbuke hapo anapozungumzia kwa habari ya kukamatia hawa mbweha ambao wanaiharibu mizabibu yetu, hawa mbweha wadogo wadogo, maana kuna tabia ndogo ndogo ambazo zimezuia vitu kuchanua kwenye maisha yako. Sasa tunavyoelekea kufunga mwaka huu, my friend, nakusihi sana, naomba utambue tabia hizo ndogo ndogo zimezuia vitu kuchanua kwenye maisha yako. Unaweza ukakaa ukajitafakari ukavifanyia kazi kwa muda huu mchache ambao umebaki, ile taji ya wema ambao Mungu amekusudia kwa kila mwaka, kuna mapito yake yakaanza kudondoza unaona kwenye maisha yako. Unapaswa kwanza kukamatia hivi vitu vidogo vidogo, kuachana navyo, kuviweka kando, ili hiyo mizabibu iweze kuchanua. Nimepata neno dogo tu la kukushirikisha, na naomba niombe na wewe kwa dakika chache. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako ambalo umelileta kwa mtumishi wa Mungu.